Mambo matatu ambayo unatakiwa kuyafanya kama designer ili kupata mteja. Sawa? Lakini kabla hujajua mambo matatu, kwanza usahau kusubscribe channel yangu. Sawa? Kitu cha pili, usahau kushare na wenzako. Okay, sasa hapa kuna njia tatu ambazo unaweza ukazitumia kama designer katika kujipatia mteja. Ila kwanza, kabla hujampata mteja, inabidi kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili mradi umvutie huyo mteja. Tunaelewa kwamba hata ukitaka nyumba yako izungukwe na vipepeo, lazima utengeneze bustani ambayo inavutia. Kwa hiyo vile pia hivyo hivyo, ili upate mteja, si ndio? Umvutie, yani mteja kama kipepeo umvutie, lazima kwanza utengeneze nini? Utengeneze bustani ambayo inafanyaje? Inayovutia. Sawa? Jambo la kwanza ambalo unaweza ukalifanya ili kumvutia yule mteja wako ni kwamba tunaita Kiingereza ile profile optimization, sawa? Au kuweka profile yako ionekane professional kama designer. Kuna watu ambao profile zao utakuta pale die hard fan, sijui utakuta ubaya ubwela, yani profile ya designer, lakini profile yake imeandikwa ubaya ubwela. Kwani nyie hamuogopi, si ndio? Kingine pale gusa achia twende kwao. Sawa, profile ya designer imeandikwa hivyo. Kwa hiyo yule hata mteja anapokuja kwako akiangalia tu ile profile yako pale anakuta gusa achia twende kwao, anasema huyu hayuko serious, si ndio? Huyu sio designer. Gusa achia twende kwao. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie ni kwamba unatakiwa utengeneze profile ambayo imekaa kiprofessional kama designer. Sawa, pale utaandika kwamba mimi ni graphics designer au brand designer au logo designer au 3D artist, sijui 3D designer, utaandika pale. Sasa utaandika kupitia huo ujuzi wako tunasema, si ndio? Yule mtu ambaye unamtafuta au client unaweza ukamsaidiaje, si ndio? Bwana, naweza labda nikakusaidia ku stand out from competition huko, naweza nikakutengenezea social media design ambazo zina hivi na hivi na hivi. Sawa. Kitu cha kwanza ina maana yule mtu ambaye anakuja kwako akiangalia tu ile profile yako anajua kabisa huyu designer. Sawa. Kitu cha pili ambacho unaweza ukakifanya ili umvutie yule tunasema mteja wako, si ndio? Ni tunasema kwamba make free buy, si freebie, yani ufanye zile kazi za bure. Sawa. Kuna sometime mtu hawezi akaona umuhimu wako mpaka pale ambapo ukawa umejitolea kumsaidia yeye kwenye kitu fulani. Mfano, unaona kabisa hii peji haifanyi vizuri kwenye social media design. Unachokifanya wewe unawatengenezea moja tu au moja au mbili, unawaambia bwana, nimeona hiki na hiki na hiki, si ndio? Hakiko vizuri, lakini mimi nimewatengenezea hizi hapa design mbili ambazo naona zitawafaa. Sawa. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshamvutia. Sawa, umemvutia, anaona kumbe huyu kijana anajua anachokifanya, si ndio? Huyu kijana ni designer mzuri, nikimtumia huyu kwenye hizi biashara zangu kunitengenezea design hizi poster sijui nini, itakuwa ni jambo zuri. Sawa. Kitu cha tatu ni kwamba unatakiwa uitumie sana mitandao ya kijamii. Sawa. Wazungu wanasema leverage on using social media platform. Sawa, nini unatakiwa uitumie. Na kule unaitumia kwa namna gani? Kule unaitumia katika kutengeneza, kuposti au kushow zile kazi zako. Mfano kama WhatsApp, unaweza ukatumia WhatsApp status, unaonyesha zile kazi zako ambazo umefanya na watu au hujafanya na mtu, lakini kazi ambayo moja ya kazi yako ambayo umeifanya unaweza ukaonyesha watu. Sawa. Lakini kwenye kuonyesha kazi zako, sawa, haitoshi. Unachotakiwa ni kufanya ni kwamba wakati unaonyesha, sio kila siku kwamba unaposti logo designed by me, si ndio? DM for poster design, poster designed by me. Yani kila siku wewe ukiposti unaandika tu poster designed by me. Sasa mtu haya sawa, poster imedesigniwa na wewe, si ndio? Sasa yani kuna namna fulani unatakiwa uonekane kama vile expert kwenye hiyo sekta ambayo wewe unafanyaje, unaifanya. Sawa, mfano badala ya kuandika tu poster designed by me, kama poster zinaweza zikawa zina variation mbili, unaweza ukasema variation A na B. Mimi B ndo nimeichagua. Kwa nini? Kwa sababu hii rangi ambayo nimeichagua ina reflect kile ambacho kina nanili, au unaweza ukasema hii ndio option yangu ambayo nimeichagua kwa sababu, unaweza ukaambia kwamba kwa sababu labda unaweza ukasema aina ya fonti ambayo nimeitumia ni fonti ambayo ni modern, sijui sans serif, sijui nini. Unaweza ukaambia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu hata akisoma pale ile description yako wakati umepost ile poster, anaona kabisa huyu mtu nini ni expert kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Au unaweza ukaandika pale, bwana, wakati na design poster kuna vitu fulani ambavyo nilikutana navyo, lakini kwa sababu ile kuna mambo mawili matatu ambayo mimi kama designer natakiwa niwe nayo makini, nimeweza kuiondoa hii challenge au kuisolve hii challenge. Sawa. Kwa hiyo ukishaandika vitu kama hivyo hapo, mtu anaanza kukuona huyu fulani ni expert. Sawa. Au ni mambo nimezungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ni profile yako, tengeneza profile vizuri. Sawa. Haya mambo ya kuandika kwenye page unaandika ubaya ubwela, hamna. Sawa, hiko kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unatakiwa utumie sana mitandao ya kijamii, yani wewe kote uwepo, ili mradi hata mtu akiwa anakutafuta, akikutafuta Facebook upo, sijui Twitter upo, sijui Instagram upo, sijui LinkedIn upo, sijui TikTok upo. Sawa, unaonyesha kule kazi zako. Kingine kwenye kuonyesha kazi zako, sawa, unaweza ukawa unaonyesha zile behind the scene, si ndio? Kwa sababu sometime mtu anavutiwa na kile ambacho nakifanya akiona yani ile behind the scene kwamba wakati una design hii poster kuna vitu ambavyo ulivifanya, mambo ku research, mambo ya nini. Kwa unajikuta yule mtu anavutiwa, anahitaji kufanya kazi na wewe. Sawa? Kwa hiyo ukizingatia mambo matatu ambayo nimekuambia, kama utakuwa una ya kwako ambayo unayafahamu, unaweza ukaongezea kwenye comment ili na wengine waendelee kujifunza zaidi. Ila ukizingatia haya mambo ukafanya consistency, sawa, yani ukafanya ile tunasema consistency, yani ukawa na consistency ya haya mambo matatu, wewe kwako kutakuwa kuna mvua za wateja, sawa. Wateja kutakuwa kuna mvua za wateja. Kwa nini? Kwa sababu umefuata zile kanuni. Haimaanishi kwamba utakuwa unapata wateja kila siku, hapana, ila ukifuata hizi kanuni, sawa, kupata wateja inakuwa ni rahisi sana, tofauti na ambavyo utakuwa haufuati kanuni ambazo unakuwa unafanyaje, unaelekezwa. Sasa kwa leo niishie hapa. Kama ulikuwa hujaangalia, kuna video moja nimeiweka hapo namna ya kutengeneza portfolio, unaweza ukaiangalia pia. Vile vile usahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare, kucomment maoni yako, kitu gani ambacho nakihitaji tena kifuatie, ila kutakuwa kuna mwendelezo wa hii video. Hii ni nimeelezea hapa how to attract a client, lakini nitakuja kuelezea how to get client. Umeshamvutia, sawa, yaani umemvutia, unawezaje ukampata? Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili umpate, sawa. Tutaonana katika video inayofuatia.